Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Joan. Siku hiyo alikuwa amekamatwa na sungusungu, akawa anamwambia kwamba wewe umeiba, tutakufanya kitu ambacho hautoiba tena, yani hautakuwa unatamani kuiba. Leo utakumaliza, kama ukata mguu utakata mguu, mkono utaukata, yani kuhakikisha kwamba urudii tena. Sasa wakati yale yanaendelea, kuna hiyo gari hapo inapita, alafu ikasimama. Ndani ilikuwa huyu mdada anaitwa Cyril, akawa ameshuka, alafu anawauliza hao washikaji, nini kinaendelea hapa? Jamaa anasema waambie mimi sijaiba chochote. Dada akauliza nini kinaendelea jamani? Akaambia okay, sisi ni sungusungu. Tumemkamata huyu, tunamshuku kwamba ameiba, kwa hiyo tunataka tumpe adabu. Dada akawaambia kama mtu ameiba, kwa nini sasa msimpeleke polisi, mnajichukulia sheria mkononi? Ruhusiwi jamani, naombeni sana mpelekeni polisi. Akaambia madam, mimi siwezi kwenda polisi kwa sababu sijaiba. Akaambia usijali, mimi nitakusaidia, lakini kwanza wakupeleke polisi. Kwa hiyo akawa amemchukua amempeleka polisi, na baadaye huyo dada yeye alikuwa anafanya kazi kama mwanasheria, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumtoa. So amekaa naye kwenye gari hapo, anarudi naye kutoka polisi. Baada ya kufika maeneo hivi, akawa anamwambia sasa, nafikiri hapa unaweza ukashuka ukaenda sehemu ambayo unaishi. Akaambia mama, mimi sina sehemu yote ya kukaa. Akaambia why, kwa nini? Nimetoka kwa bosi wangu ambaye ndo nilikuwa naishi kwake, lakini amenifukuza na hajanipa chochote. Kwa hiyo ndo maana nipo mitaani hivi natangatanga. Kama unaweza kunipeleka sehemu yoyote ambayo naweza nikaishi au ukanipa kazi, mimi nitashukuru sana. Sister kama amemwangalia, akawa amemuonea huruma. Kwa hiyo baadaye akamchukua akamleta nyumbani kwake, akamwambia karibu, hapa ndo nyumbani kwangu. Mshikaji akawa anashangaa shangaa. Sasa baada ya kuingia hapo, huyo dada akawa anamwambia kwa hiyo wewe una sehemu yote ya kwenda? Akamwambia mama, sina sehemu yoyote, naomba unisaidie. Akaambia basi usijali, utakaa hapa kwangu. Sasa kama vipi tufungue kesi tumshtaki huyo bosi wako ambaye amekufukuza na kupa chochote. Jamaa akasema usijali mama, achana naye tu, mimi nita start over, nitaanza tu mwanzo, kwa sababu haya ndo maisha, hakuna kuchukua chukua mavitu makesi manini hayo, yanatupotezea tu muda. Mimi sijali, acha tu aendelee, kwa sababu yeye ameamua kunidhulumu. Basi baada ya pale sasa, kesho yake asubuhi, dada kama ameenda zake kazini, amemwacha jamaa. Joan akaamua kutoka nje ili kupungapunga upepo. Sasa wakati na shangaa shangaa hapo, kuna huyo mlinzi anaitwa Profesa. Baada ya kumuona akamwambia, hey young man, unafanya nini hapa? Akaambia nilikuwa naangalia angalia tu miti miti hapo. Akaambia oh, hivyo unajua kwamba kuangalia angalia miti hivi unaangalia maliasili za nchi kwamba ni kosa kisheria? Hilo ni kosa kisheria na kupeleka gerezani. Akaambia mimi sijajua. Akaambia ndo hivyo, ni kosa. Sasa cha kufanya kuanzia leo, ili usiende gerezani, lazima ufuate kile ambacho mimi nakwambia, kwa sababu ukikiuka gereza litakuhusu. Akaambia nisamee bwana, sitorudia tena. Baadaye tunamwona dada amerudi kutoka kazini hapo, mshikaji akawa ameenda pale amempokea, akaambia leo najua ukuwa na chakula cha mchana, kwa hiyo nimekuletea hii. Sasa baada ya kuona chakula, profesa akamuita, wewe njoo njoo. Akaambia unaona dada amekupa chakula eh, sasa nilikwambiaje? Fuata kile ambacho mimi nakwambia, kwa sababu wewe unavunja sana sheria, alafu uruhusiwi kusimama jaji akiwa anakuja. Huyu dada ni jaji, kwa hiyo unasimama simama nini hapa? Kwa hiyo mimi naweza nikakushtaki. Sasa jamaa ili kumpoza kama amempa kipaseli kimoja pale, profesa mwenyewe akawa amefurahi kweli. Sasa wakati mwingine tunamuona huyo Cyril yupo na rafiki yake hapo anaitwa Loretta. Sasa alikuwa amemtembelea, akawa anampa story ya huyo mshikaji kwamba nimemsaidia mtu ambaye alikuwa bado kidogo apigwe pigwe mapanga na sungusungu. Sasa wakati mazungumzo yanaendelea, tunamuona huyo John anaingia hapo ndani, akamwambia wewe unafuata nini hapo? Wewe kama nina mgeni hapa, hebu sogea huko. Akamwambia samahani mama. Sasa yule Loretta akawa amemtazama sana mshikaji, alafu amevutiwa naye sana. Wakati mwingine tunamuona dada hapo anapika pika zake, mshikaji akawa anamwambia vipi nikusaidie chochote? Akamwambia hapana, nina manage mwenyewe. Hapana, acha nikusaidie bana. So akawa amemlazimisha pale, akamsaidia kupika pika, na baadaye dada akawa anamuuliza vipi wewe unafikiri kuwa umemaster biashara ambayo ulikuwa unafanya kwa bosi wako? Jamaa akasema eh, nimemaster kweli kweli, yani naweza nikaifanya. Akamwambia unaweza ukaifanya mwenyewe ikiwa nitakufungulia au nitakupa msingi. Akamwambia naweza nikaifanya. So dada akamwambia basi sawa, subiria niangalie nini ambacho naweza nikakusaidia. Sasa baadaye ameingia ndani hapo anakula na huyo sister Cyril. Wakati wanakula huku wanapiga story, mazungumzo yanaendelea, akawa anasifia chakula. Kila mtu anasema chakula kizuri kizuri. Jamaa akasema chakula cha kwangu ninachokula hiki ndo kizuri zaidi, hebu jaribu. Akampa kijiko. Sasa dada akawa ameshtuka, anaambia unamaanisha nini kunipa kijiko mimi? Akamwambia nilikuwa najaribu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka uniforce mimi kula chakula chako eh? Kwa hiyo unataka mimi niingie kwenye emotional na wewe eh? Yaani unataka kunifanyia harassment, unyanyasaji wa kijinsia, hujui kama ni kosa kisheria? Akaambia samahani, yaani wewe, yaani kwa nini unafanya hivyo? Yaani unanilazimisha mimi kuingia kwenye emotional situation na wewe kwa nini? Jamaa akamwambia naomba msamaha. Sasa baada ya kuwa amemkaribia pale, baadaye akamwambia let me have it, hebu nipe. Akawa amempa pale, dada amekula, dada kama na mashetani, akawa amesifia, anasema eh, kweli una chakula wewe ni kizuri zaidi. So baada ya pale dada yupo zake huku kitandani anamfikiria sana mshikaji, anasema yani mimi inawezekanaje nimeanza kumpenda huyu jamaa kidogo kidogo, yani lakini mwanaume ambaye hana status yoyote nobody, hana elimu, hana chochote, nawezaje kumpenda? Alafu mimi ni jaji unajua, yani bora nijishikilie eh? Kwa nini siwezi kabisa, yani mimi siwezi kuwa na mwanaume kama huyu, itakuwa tu ni feeling kwa sababu sijakaa na mwanaume au sijakuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini mimi siwezi kuwa na huyo mtu. Huko naye mshikaji anasema kitandani kwamba Mungu, huyu mwanamke ni mzuri sana, ila nikijaribu kumsogelea karibu naona kama ananiweka mbali, sijui kwa nini, lakini naomba unijalie nimpate. Sasa Cyril yupo zake ofisini huku yupo na rafiki yake Loretta. Loretta akamwambia hivi, wewe kwa nini yule mwanaume mimi hujaniambia kwa upo kwenye mahusiano, yani nimekuja tu nimemfuma nyumbani kwako? Akamwambia Mwanaume gani ambaye unamzungumzia? Akamwambia si yule jamaa niliyomuona kule kwenye geto lako jamani. Akaambia yule si ndio jamaa niliyokuambia kuwa nimemsaidia, alikuwa anataka kukatakata mapanga na sungusungu. Akaambia oh jamani, lakini nice guy. Akaambia wewe subiri, kwa hiyo ulikuwa unadhani mimi namdate yule? Akaambia sijajua, lakini ni mwanamume mzuri. Akaambia subiri subiri bana wewe, mimi namdate vipi yule jamaa ambaye hana chochote, nobody, yani siwezi mimi kwa status yangu kudate mtu kama yule. Dada akasema kama uwezi basi mimi mwenzako nimemwangalia tu kwa mara ya kwanza nikawa nimempenda sana, ni mwanaume mzuri, kwa hiyo nipigie pasi basi mimi kama wewe umtaki. Dada amerudi kazini hapo, amemkuta mshikaji yupo zake ndani, akamwambia hey, vipi, kumbatia, si unajua tena kumbatio la karibishana karibishana. Dada anampenda sana mshikaji, lakini hakuna ambaye ana uthubutu wa kumwambia mwenzake. Dada anamuona mshikaji kwamba yupo na status fulani hivi ya chini na mshikaji anaogopa kumwambia dada, pengine anaweza akamletea vifungo vya sheria. Sasa hapo akawa anamwambia umeshindaje lakini mchana? Akamwambia nimeshinda vizuri. Sasa jamaa akawa anataka kuchukua hiyo mizigo, so akawa amemsogelea hivi, ameweka mikono, kwa bahati mbaya amemshika kwenye kiuno. Ah, dada ameshtuka huyo, akamwambia wewe unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini nakuuliza? Kwa hiyo unataka kunibaka eh? Unataka kunibaka, unataka kuniforce niwe kwenye hali fulani hivi eh? Kwa nini unafanya hivyo? Akawa amemfukia hapa, alafu dada huyo akawa ameondoka zake. Mshikaji anashangaa huyu sister na nini? Sasa baada ya hizo zongo mbingu hapo, mshikaji akawa ametulia zake pale pale sebuleni. Baadaye dada amekuja amevaa kiguo chake fulani hivi cha uchokozi, akakaa chini akamwambia sikujua kama utakuwa hapa, alafu akamshika akaanza kumsogelea akamkisi shavuni. Sasa mshikaji anashangaa hiki nini tena? Alafu baadaye anataka kumkisi mdomoni. Wakati hayo tukio anataka litokee huko, mlango unagongwa, anaenda kufungua, Loretta ndo anaingia. Baada ya Loretta tu kuingia, yule sisa akawa anamwambia Joan, kwa nini uondoke hapa? Huoni kama nina mgeni? Hebu nenda. Sasa Joan muda ule tayari mambo mambwege yalikuwa ameshakaa vizuri yani. So akawa amejishika sehemu husika. Loretta akawa ameshangaa nini hapa kinaendelea jamani? Baada ya stori za hapa na pale, ikabidi amsindikize Loretta. Loretta akawa anamwambia Cyril, kwa kweli nimempenda sana yule mwanaume, nimempenda mno Joan, natamani sana awe kwenye maisha yangu. Sasa huyo Cyril akawa kama amepigwa na butwa hivi, akamshtua akamwambia hey, vipi? Akamwambia hamna. Akamwambia wewe una uhakika kweli mwanaume umpende wewe? Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia umesema kwamba umpende. Sasa naona kama upo na stress hivi, nini kinaendelea kati yako yeye na yeye? Akamwambia hapana, sina shida yoyote mimi na yule mwanaume. Akamwambia kwa kweli basi nisaidie, mimi nataka nimchukue nimupgrade awe mwanaume ambaye mwenye viwango, kwa nakuomba sana unisaidie, fanya chochote kile. Akamwambia okay Loretta, sikiliza, tujadili hayo mambo siku nyingine, lakini kwa sasa tuachane nayo. Kesho yake sasa, wakati Cyril ameondoka zake kazini, tunamwona Loretta hapo amekuja, profesa akafungua mlango akamwambia mama hayupo leo. Akamwambia sijakuja hapa kwa ajili ya Cyril, nipo hapa kwa ajili ya Joan. Profesa akawa ameshangaa hapa. So amefika hapa akamwambia kwa nini umekuja kunitazama mimi? Yani kwa nini umekuja kukutana na mimi? Akamwambia okay fine, nimekuja hapa kwa ajili yako kwa sababu nataka nijue vitu vingi zaidi kuhusu wewe. Akampa mkono akamwambia mimi naitwa Loretta, ni mwanasheria lakini pia mfanya biashara. Akawa anajipa sifa hapa. Jamaa akamwambia lakini mimi unajua kitu pekee ambacho unaweza ukafahamu kutoka kwangu ni jina tu. Sina professional yoyote, sina kazi, sina biashara, yani mimi nipo nipo tu. Yani mimi ni nobody. Dada akamwambia kwa nini unasema hivyo? Wewe ni mtu wa thamani sana, usiruhusu mtu akudisrespect kiasi hicho. Wewe ni mtu ambaye una future, eh? Wewe ni mwanaume bado, still bado una ndoto. Usiamini kwamba ndo maisha yako yameisha hapa. Sasa baadaye akawa amemsogelea akamwambia unajua nini Joan, mimi nimekuwa nikikutazama kwa muda mrefu na nafikiri wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu, nakupenda. Kama amemfungukia jamaa akawa anasema unajua, akamwambia hauna shida, wewe tu fikiria hicho nilichokwambia, utanijibu muda wowote ule, usijistress sana. Akamwambia kama vipi, naomba tuende mahali hivi tukazungumze zaidi. Kwa jamaa akawa ameenda kubadilisha nguo, amekuja naye hapo kwenye mgahawa, wakawa wanazungumza, zinapigwa stori za hapa na pale. Sasa Cyril amerudi hapo, anaona mazingira yaelewi, akamwambia profesa, kuna mtu yoyote mwenye gari amekuja hapa? Akamwambia rafiki yako Loretta amekuja. Loretta amekuja kufanya nini? Na anajua kwamba mimi muda huu nipo kazini. Akamwambia amesema alikuja kwa sababu ya Joan, sio wewe. Akamwambia Joan, kwa hiyo umemruhusu aingie ndani alafu umekutana na Joan? Wewe profesa, mbona mpuuzi sana? Kwa nini umemruhusu? Siku nyingine akija alafu mimi sipo, mwambie sipo, mwambie hakuna kuingia. Kwa nini umemruhusu kufanya hivyo? So akawa amemfokea pale vya kutosha. Dada ameshanganikiwa, naona kabisa tunda lake linaenda kuchukuliwa. Ameingia ndani hapo anawaza, anasema huyu mwanamke ana shida gani? Anataka kufanya nini na Joan eh? Yaani kwa nini anamshobokea shobokea hivi? Baadaye sasa Joan amerudi, dada amesubiria kwa hamu hapo, ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa nimetoka kidogo. Umetoka kuenda wapi? Akamwambia nilitoka na Loretta, aliniomba kwamba nimsindikize mahali hivi tukapate dina. Akamwambia kwa hiyo uliondoka bila ruhusa yangu? Yaani kwa nini ulikuwa karibu na Loretta eh? Kwa nini? Akawa amemfokea baba. Alafu baadaye akamwambia hebu nipe kwanza kumbatio la kunikaribisha nyumbani. Jamaa akamkumbatia, akamwambia nisikilize, naomba usiumize tena nafsi yangu. Mimi sipendi ukienda kukutana na Loretta. Mshikaji amekaa hapo ana mawazo. Profesa anamwambia kwa hiyo wewe sasa ushaanza kuwachanganya wanasheria. Hao ni makosa unajua. Hao ni makosa sana. Unafanya wewe na stress. Alafu unatoka nyumbani bila ruhusa. Sasa baadaye Cyril amekutana hapo na rafiki yake Loretta, akamwambia wewe una biashara gani na Joan? Akamwambia kwa kweli mimi nimempenda na natamani awe mwanaume wangu, natamani awe kwenye maisha yangu. Akamwambia wewe unajisikia unavyozungumza? Joan hana chochote, hana chochote katika maisha yake. Akamwambia Sawa, hicho ndio kitu ambacho mimi pia nimekipenda kwa sababu nahitaji nimtengeneze awe mwanaume bora vile ambavyo mimi nahitaji. Sasa dada akamwambia hayo mambo ya kipuzi, huwezi kuwa na mwanaume kama yule. Akawa amekasirika pale, amepanda gari lake, huyo ameondoka. Sasa dada anashangaa imekuwaje huyu, mbona amekuwa na hasira hivi kiboyaboya?
Kliniki ya Shifaa Herb Medicine wanakuletea dawa maalum aina ya Shifaa Gastric ambayo inasaidia kuondosha mafuta tumboni, kuondosha gesi na mungurumo tumboni, kutatua changamoto za asidi tumboni, kulainisha choo kwa wale wenye changamoto ya choo kigumu ama kutopata choo na kuondosha maumivu katika sehemu za tumbo. Dawa hii inapatikana ofisini kwao Kigogo jijini Dar es Salaam. Wanafanya delivery ndani na nje ya Dar es Salaam. Piga namba ya simu unayoiona kwenye skrini uweze kuhudumiwa leo. Shifaa Herb Medicine ndio suluhisho la matatizo.
Amerudi hapo yupo zake na mshikaji akawa anamuuliza, vipi ulifanya nini ukiwa na Loretta kule ulikoenda sijui kupata dina? Akamwambia tulikuwa tumeenda tukula tukazungumza na baadaye akanirudisha. Dada akamwambia nakuomba sana usije tena ukaenda dinner date ama ukatoka na Loretta, nakuomba sana, mimi sitaki kabisa, sababu moyo wangu unakuwa unaumia. Baadaye akamwambia vipi, kitu gani nikuandalie kwa ajili ya dina? Akamwambia chochote kile. Kwa dada akawa ameenda zake kuandaa chakula. Akamwambia basi twende tukaandae wote. Akawa ameondoka. Alafu dada akamshikisha kiuno mshikaji, akawa ameingia naye jikoni. Sasa kuna hiyo siku hapo huyo Loretta amempigia simu mshikaji, anamwambia vipi, salama, natamani sana kukuona tena. Akamwambia sijajua kama nitaweza kutoka. Akamwambia hujajua kitu gani? Natamani nikuone. Akamwambia nafikiri tupange siku nyingine. Akamwambia hapana, nataka nikuone kesho, fanya ufanyalo, lazima nikuone kesho. Kwa baada ya pale sister akawa amekata simu. Mshikaji kesho yake akawa ameenda hapo kwa profesa, anamwambia kwa profesa, bwana mimi nataka nitoke humu, lakini sasa najua madam akijua itakuwa shida, kwa nakuomba nikupe chote kitu yani. Akamwambia basi sawa, ukienda huko chote utakachokipata tunagawana 50 kwa 50. So profesa akawa amekubali. Sasa baada ya hapo mshikaji akawa ametoka out na siku hiyo akawa amemletea zawadi pale profesa. Profesa amefurahi sana. Sasa huku tunamuona Loretta yupo na Seal wanazungumza. Loretta akawa amemwambia bwana, unajua nimeenda tena out na Joan, yani tuli spend some time tukaenjoy tukazungumza na kila kitu. Sasa dada akamwambia kwa hiyo ulienda nyumbani kwangu bila mimi kuwepo, ulienda tena? Akamwambia hapana, tulikutana tu nje. Akamwambia wewe una shida gani eh? Nilishakwambia kaa mbali, kaa mbali na Joan, mimi sitaki kabisa kuona ukiwa karibu naye. Dada akawa amekasirika pale, ameondoka. Amefika nyumbani hapo anamwambia mshikaji, ah, kwa hiyo wewe umetoka tena na Loretta, nilikwambia kuwa sitaki utoke naye. Akamwambia eh, nilitoka naye aliniomba. Akamwambia kwa kweli, kwa nini unafanya hivyo? Mbona mimi nilikwambia vizuri kabisa sitaki kuona ukiwa karibu naye. Mshikaji akamwambia samahani. Akamwambia samahani ya nini? Nakwambia tu kama unaona unampenda sana yule mwanamke, basi chukua vitu vyako alafu uende. So unakaa kwenye nyumba yangu alafu unakuwa na mwanamke mwingine. Sasa dada hajamwambia mshikaji kama anampenda, yani atamki, ila anaonyesha tu vitendo. Sasa baadaye ikabidi Joan akutane na Loretta, anamwambia umefanya nini? Kwa nini ulimwambia kuwa tumekutana tena, unasababisha matatizo bwana, mimi sipendi. Eh? Akaambia hakuna kitu ambacho mimi nitamficha yule. Siwezi kuficha feelings zangu kwake na kumuonesha jinsi gani ninavyokupenda. Kama ni hivyo basi mimi na wewe naomba tusikutane tena. Sitaki kabisa yani kuwa karibu na wewe kwa sababu nitapoteza hifadhi yangu, makazi yangu pale. Alafu akaondoka kwa hasira. Dada anaita, Joan, Joan, mshikaji akawa ameondoka zake. Wakati mwingine wapo hapo wanakula zao, simu inaita, anaipiga ni Loretta. Dada akapokea, akamwambia Loretta, naomba ukae mbali na huyu mtu kabisa, sitaki kuona ukiwa karibu naye. Alafu akakata. Kuna hii siku hapa dada Sili anarudi kutoka kazini, anakuta kuna gari ya Loretta nje. Akamwita profesa, akamwambia nini kinaendelea? Nani yupo ndani? Akamwambia yupo rafiki yako Loretta. Akaingia ndani kwa hasira, akawakuta hapo Joan pamoja na Loretta wanataka kukisi. Akasema Loretta, nini kinaendelea hapo? Unafanya nini kwenye nyumba yangu? Loretta akaanza kusema nilikuwa. Akamwambia unafanya nini? Sitaki kabisa kukuona hapa, ondoka nyumbani kwangu, ondoka. Akawa amemfukuza pale. Sasa baada ya kumfukuza akageuka kwa mshikaji akamwambia, kwa hiyo wewe upo serious kabisa unataka kudate na huyu mwanamke alafu upo nyumbani kwangu, nilikuokota nikakufanya kuwa hivyo ulivyokuwa hapo, hata nakutamani eh, kwa nini unafanya hivyo? Mshikaji akamwambia, sasa nisikilize, kwa nini unanifokea? Shida yangu mimi ni nini? Wewe sijawahi kuonesha affection, mara zote umekuwa ukinikataa, ukinipa vifungu vya sheria eh, nimejaribu kuonesha hisia zangu lakini hukujali. Amekuja Loretta ameonyesha kuwa ananipenda. Sasa shida yangu mimi hapo ni nini? Ni kuna kosa kwenye kumpenda mtu? Wewe unitaki, unataka nisiwe na mtu mwingine. Kama amemfokea pale, jamaa akawa amepandisha sauti, dada akawa amepoa. Anambia, kwa hiyo unamaanisha nini kusema kuwa una feeling na mimi? Akaambia nakupenda, nakupenda tangu muda mrefu. Sasa baada ya pale, dada ameingia chumbani kwake akawa analia sana, anasema kwa hiyo huyu mwanaume mimi alikuwa anaonyesha kila kitu, lakini kwa kweli nilimfanyia sio jambo zuri. Akawa ameumia sana, na baada ya pale akawa amepitisha zake usingizi akalala. Ameamka asubuhi akaenda chumbani kwa mshikaji. Baada ya kufika tu akamkisi jamaa, akawa anamuuliza mbona umekuwa mpole, yani umekuwa kind kiasi hicho kwa nani muda mfupi? Akamwambia usijali, mimi ni mtu mzuri, na kwa sababu pia hata mimi moyo wangu pia umekupenda sana. Sasa wakati mwingine tunamwona Loretta anampigia simu mshikaji, anamwambia how are you my darling, unaendeleaje? Jamaa akamwambia kwa Loretta, mimi na wewe naomba tuishie hapa, mimi siwezi kabisa kuwa na wewe, nampenda sana rafiki yako, huyu ndo mwanamke ambaye mimi natamani kuwa kwenye maisha yangu. Sasa wapo ndani hapo wanazungumza, dada anamwambia hebu nishike hapa, unajua tena mapenzi jipya, penzi limenoga, penzi shatashata. Jamaa akawa anamwambia unajua profesa aliniambia kukushika wewe ama kugusa ni kinyume kabisa na sheria. Akamwambia kinyume na sheria kivipi? Mbona sijaelewa? Akamwambia section 2 3. Akamwambia mbona sheria kama hiyo haipo? Akamwambia kwa Kwa sheria hizo hazipo eh. Wewe profesa alikuwa anacheza tu na akili yako. Wewe ndo alikuwa anakuambia hivyo eh. Dada usiku huo akawa ameita profesa. Profesa njoo. Hata profesa kuingia hapo kana anamwambia, kwa hiyo wewe ulikuwa unamwambia mwanaume wangu sheria ambazo za ajabu ili kumcontrol, kumfanya kama mtumwa wako. Profesa akasema, oh jamani, nani huyo? Mimi sijafanya hivyo. Akawa amemkataa kabisa pale. Akamwambia kuanzia leo sasa hakuna tena kumtisha mwanaume wangu na kumpa sheria za ajabu. Alafu akamwambia ondoka. Profesa kama ondoka zake. Baada ya pale akawa amekumbatia dada. Tunaona huko usiku wa siku hiyo dada amemfuata mshikaji kitandani, akamwambia kuwa anataka tufanye kidogo. Akamwambia unajua mimi sipo tayari kwa sasa. Akamwambia hakuna kutokuwa tayari, unajua kuwa section 2 3 inasema kuwa huwezi kunikatalia jambo ambalo mimi nalihitaji. Kumbatia pale. So baada ya pale akampa kile ambacho alikuwa anakihitaji. So asubuhi anaamka hapo, dada yupo kwenye kifua cha mshikaji, wanatazamana, penzi tayari jamani, penzi shata shata. Asubuhi wanatoana hapo nje, tunamuona Loretta pia naye pale alikuwepo, akawa anamwangalia tu rafiki yake kwa sababu hakuna namna, inabidi amsupport. Amekaa naye hivi maeneo fulani, anapiga story, kana mwambia kwa kweli mimi nimekubali kushindwa kwa sababu inaonekana nyie mnapendana sana na kila kitu kipo sawa. Niambie ni mwanaume wa aina gani? Akamwambia ni mwanaume mzuri, mwanaume ambaye anapenda sana kuchakalika, lakini pia ananipenda, ananijali, ndio kila kitu ambacho nakihitaji. Yani ananipa kila kitu ambacho mimi moyoni mwangu nilikuwa nimekiwaza kuwa na mwanaume wa aina hiyo. Basi bwana, sasa baki huku nyumbani, huyo profesa akawa anataka kumzingua tena mshikaji kwamba unajua unakunywa kunywa juisi hapo bila mimi kunywa, unajua hiyo ni kuvunja sheria. Akamwambia wewe sema tena tu neno moja tu kwamba against the law nitakufanya kitu kibaya. Namwambia kabisa bosi wako kuwa wewe umeshaanza tena kunitisha tisha. Kwa baada ya pale huyo dada akawa anamwambia mshikaji kuwa inabidi sasa aanze kufanya biashara, kwa atampa msingi aanze na kila kwa akawa amempa msingi, jamaa akawa ameanza kazi. Siku hiyo hapo anaondoka, ilikuwa asubuhi sana. Akamwambia mbona unaondoka tayari, hata kujapambazuka vizuri. Akamwambia usijali, kwa sababu ni mzigo ambao inabidi ni uclear, lazima nikafanye hiyo kazi. Akamwambia unataka nikusindikize? Akamwambia hapana. Baada ya jamaa kuondoka, dada akawa anasema huyu mwanaume mbona ni mpambanaji hivi, wahi kujua. Sasa kuna hiyo siku ilikuwa ni birthday ya jamaa, so dada amekaa naye hapo kitandani kwa sababu alikuwa ameshamwandalia surprise usiku. Akawa ameshuka hapo taratibu taratibu, ametoka hapo sebuleni, Loretta tayari alikuwepo. Kwa hiyo ikabidi aje kumwamsha na kumwambia na kuhitaji huku kwenye sitting room. Baada ya kutoka hapo, akawa wanamuimbia birthday to you, tayari kuna keki pale, profesa naye anaimba. So sister akamwambia nashukuru sana kwa kuwa na mimi, najua leo ni siku yako kuzaliwa, nimeamua nikuandalie surprise hii kidogo. So baada ya pale wakawa wamekiss kisi fulani zito, kisi nazi kilo 1. Kwa akamwambia basi sawa, na nimekupa zawadi, nimekununulia zawadi ya gari. Jamaa akasema umenunulia gari, eh, congratulations. Loretta akawa anasema hivyo. Basi bwana, wakawa wamekumbatiana pale. Mshikaji naye akamwambia kwamba unajua mimi pia nilikuwa na surprise yako, lakini nilikuwa nakuhitaji kwanza uje ndani, lakini kwa sababu umeamua kunipa surprise hapa, na mimi naomba nikupe surprise hapa hapa. So mshikaji akapiga goti pale akamwambia will you marry me, upo tayari kutumia muda wote wa maisha yako ukiwa kwenye ndoa na mimi? So akawa anamwambia say yes, say yes. Dada akakubali pale, akavishwa pete na kila kitu ikawa sawa. Sasa wakati umekumbatiana, profesa naye akawa anataka kumkumbatia Loretta. Loretta akamwangalia akamwambia suit yourself, we vipi mpuuzi? So Loretta akawa anasema jamani, tukateni keki, tukateni keki. Na baada ya hapo sasa wakaja kuoana, maisha ni mazuri na mzigo ukawa unaishi hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, nikukumbushe tu kila mwezi tunatoa shabiki mmoja ambaye atakuwa anajishindia bando GB 10. Sasa cha kufanya ni kucomment mara nyingi. Shabiki ambaye atakuwa na comment na like nyingi zaidi na kutazama movie nyingi zaidi kupitia hapa Digala Recap ndio ambaye atabahatika kupata hilo bando. Ukiwa na line yoyote ile, basi Digala Recap itakupa zawadi yako. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo.